Viongozi mbalimbali. Wewe kama msanii kwanza, tunataka kufahamu jinsi ambavyo imekuwa ikikuuma kuona Tanzania hatuna tuzo, idea mpaka ukaamua kuiandika pale. Najua ni swala la muda mrefu sana.
Kama sikosei ni miaka 5 sasa hivi imepita, Tanzania kuna awards zote ambazo zinaendelea, which is kwa namna moja ama nyingine inapunguza motisha na watu kujituma. Japokuwa kuna baadhi ya watu walichukua wakaiweka vibaya kuonekana kwamba okay, labda kwa sababu mimi sijawahi kushinda tuzo za Kitanzania basi nazungumza hivyo, au nimekuwa kama na wish. Of course ingekuwepo ningewin tu, tena tuzo nyingi tu ningewin, lakini the reason nimesema hivyo kwa sababu naona kwamba nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tusijidanganye tukahisi kwamba ndo tumemaliza. Kuna watu wengine pia. So mimi kuzungumza swala la tuzo sizungumzi kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili ya rafiki yako, labda ndugu yako, labda sister yako, labda mdogo wako. Kuna moja ama nyingine yeye inaweza kumsaidia. Zinamsaidiaje? Tuzo ni motivation. Ukipata unakuwa mwenye furaha na kuona kabisa kwamba kumbe kazi yangu inawafikia watu na wana appreciate. Ukikosa inakufanya ujiulize umekosea wapi na umove on na uendelee kufanya kazi kwa bidii. Ndio awards. So pasipokuwa na awards it means kwamba the thing itakuwa tu the same. Yani kwamba okay, naweza nikawa nafanya muziki wangu leo na subscribers let's say milioni 2, nikiachia wimbo wangu sasa hivi kwenye YouTube utafikisha viewers milioni 1 in 2 days au 1 day, hata maybe masaa 19 20. Lakini huenda maskini Mungu wimbo wangu ni mbaya ule. Wimbo wangu ni mbaya. Kuna mwingine ameanza muziki juzi ana subscribers 100,000, amefanya wimbo wake umefika ndani ya mwezi ndio unafikisha milioni 1. Lakini kwa kuwa tunajaji kazi zetu kupitia YouTube, kazi yangu mimi itaonekana ni nzuri tu kwa sababu ishafikisha milioni pale, ndio ina watazamaji wengi. Mpaka umwambie mtu kwamba hii ni kazi nzuri hivi na hivi, utakuwa unamhadisia. So tumekuwa tukiishi hivyo kwa muda mwingi sana, na naamini kwa moja ama nyingine inawakatisha tamaa wasanii wengine ambao ndio kwanza wanaanza. So mimi naamini kupitia awards itakuwa ni sehemu ya kuwafanya hata wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanakaribia kukata tamaa kupata nguvu na kuona kabisa kwamba hata nisipokuwa na subscribers wengi, as long as kwa muziki wangu unafika na kuna watu ambao wanakaa na kusimamia muziki na kuchagua hii ni nzuri, hii ni mbaya, na kwa vigezo na wananchi wenyewe wanapiga kura, inamfariji na kumfanya aendelee kufanya kazi kwa bidii. Lakini hiyo sio sisi tunaona tuna ajabu Tanzania tu, lakini nchi zetu zote karibu zote ambazo mimi nazijua zina awards. Kenya kuna awards zao, Uganda na awards zao, Nigerians, Marekani ambako ndo muziki tunaangalia ndo ulikotoka, naweza nikasema hivyo. Tumekuwa tukijifunza vitu vingi kupitia kwao, wao na pia na awards sana nyingi tofauti tofauti. So mimi naamini tuwe na awards zitatusaidia kutumotivate, kutupa nguvu, lakini pia vitakuza sanaa kwa ujumla, yani kwa namna moja ama nyingine zitakuza sanaa. So nikaona kwamba ni kitu kizuri kama nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia, ni msanii ambaye nimepata nafasi kuzungumza, sio kwa ajili yangu tu, kwa ajili ya watu wengine pia. Lakini pia nashukuru sana serikali yangu ya awamu ya 5 walipokea vizuri sana uongozi wa BASATA, lakini pia na Baraza la Sanaa kwa ujumla wamepokea very positive, na kama alivyozungumza mheshimiwa kwamba tumeshaanza kufanyia kazi, process ishaanza. So nisingependa kuongea sana on that, as long as kwamba tumefikisha sehemu sahihi na wenyewe wameliona wanalifanyia kazi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kila mtu.